Mpanzu amaliza utata. Mpanzu amaliza utata.
Mambo vipi? Na leo nilikuwa nimepita pita kwenye gazeti la Mwanaspoti. Nilikuwa nimeenda kununua gazeti la Mwanaspoti leo. Ya, nimenunua gazeti la Mwanaspoti nikakutana na hii habari ya Mpanzu. Unajua kulikuwa kuna taarifa zilikuwa zinaendelea hapa katikati kuhusu Mpanzu, lakini leo gazeti la Mwanaspoti limeelezea. Naweza nikasoma kwa ajili yako. Kwenye dirisha la usajili tunaona kiungo mshambuliaji wa Simba Elia Mpanzu amemaliza ule utata uliokuwepo karibu wiki nzima kuhusu tetesi kwamba huenda asingerejea tena Msimbazi kutokana na ishu ya mkataba aliokuwa nao klabu hiyo na ile inayomiliki, huku akihusishwa na mabingwa wa Tanzania Yanga. Mpanzu alitua Msimbazi kupitia dirisha dogo na kuifungia timu hiyo mabao 4 na assist 6, huku akiwa sehemu ya kikosi kilichoandika historia ya kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Na jamani, kama ukiangalia kwa mabao 3-1 mbele ya RS Berkane na Morocco, na ilimvusha huenda akamia mtaa wa pili. So hata hivyo ni kwamba hakuna uwezekano wowote wa klabu kumnasa Mpanzu kwa ajili ya msimu ujao. Watu wengi tumeelewa kwamba Mpanzu, watu wengi, klabu nyingi ilikuwa inafanya process za kumchukua. So kwa upande wa Mwananchi, dirisha la usajili wanasema kwamba hakuna tetesi zozote uwezekano wote wa klabu yoyote ya ligi kuu bara kumnasa Mpanzu kwa ajili ya msimu ujao. Mwanaspoti limebaini bado ataendelea kusalia Msimbazi, sawa, huku malipo ya pesa na gari vikitajwa kumbakisha sambamba na kuweka na ulinzi mkali tangu alipotoka mapumziko kwao DRC Congo hadi alipotarajiwa kuwasili jana kwenye uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam. Ipo hivi inaeleza jana Ijumaa ilivyowasili jijini Dar es Salaam kujiunga na Simba, kuna mambo mazuri watamfanyia Mpanzu ambayo yatamfanya aishi kikosi nchini.
Je, wewe kwa upande wako unanifuatilia, unadhani mambo gani ambayo Mpanzu ameahidiwa kufanyiwa na Msimbazi kinachofanya mpaka sasa hivi Mpanzu aendelee kusalia Msimbazi? Lakini timu nyingi zimepambania kumchukua Mpanzu, lakini Mpanzu ameendelea kusalia Msimbazi. Kwa upande wako toa comment tuambie, je, wewe kama mwana Simba, tukiachana wana Yanga, tukiachana timu zingine, klabu zingine, kwa upande wa wana Simba, je, wana Simba mnafurahi kumuona Mpanzu anaendelea kubaki Msimbazi, au kwa upande wako unaona ni kitu gani kifanyike, Mpanzu angeondoka tu au aendelee kubaki? So tupe kwenye comment hapo, tutolee comment tuambie. So ukitaka taarifa kamili kasome kwenye gazeti la Mwanaspoti. Nilikuwa napitia leo hapa, nipo mtaani, nilikuwa napitia nikakutana hii taarifa nikasema niwaletee. Lakini Azam, lakini msisahau tu Azam Chivaviro kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo Azam na Chivaviro kuna kitu kinaendelea, hatujui kasome. Lakini Mbelgiji Yanga tunajua 16 mabao yaliyohusika kuomu msimu uliopita akifunga 7 na kutoa assist 9 akiwa na Stade Malien. So Yanga imeshakamilisha dili la kiungo Lassine Kouma ambaye wakati wowote kuanzia leo unaposoma gazeti hili ataanza safari ya kuja kufanyiwa utambulisho. Sasa kocha wake katika timu ya taifa umekubali hesabu za mabingwa wao Tanzania akisema. So mimi siwezi kuzungumzia sana, wewe kasome gazeti la Mwanaspoti, toa comment yako kuhusu Mpanzu, lakini toa comment yako ya Mbelgiji wa Yanga. So mimi nimemaliza gazeti la Mwanaspoti, kalipitie chao.